Madaktari wa upasuaji huko Oxford wamefanya upandikizaji wa kwanza wa kizazi nchini Uingereza. Mpokeaji wa kizazi alikuwa mwanamke mwenye umri wa miaka 34 na mtoaji alikuwa ni dada yake mwenye umri wa miaka 40. Wawili hao wanataka majina yao yahifadhiwe kuhifadhiwa. Madaktari wanasema wote wawili wamepata nafuu baada ya upasuaji, na dada mdogo anapanga kutumia uzazi wa kusaidiwa wa IVF msimu huu wa vuli kwa kutumia viini tete ambavyo yeye na mumeo wamevihifadhi. Timu ya takribani madaktari 20 ilifanya matibabu hayo yaliyochukua takribani saa 17 katika vyumba vya upasuaji vilivyo karibu katika hospitali ya Churchill mnamo Februari. Profesa Richard Smith, daktari wa upasuaji wa magonjwa ya wanawake ambaye aliongoza timu ya kurejesha viungo, ametumia miaka 25 kutafiti upandikizaji wa kizazi. Aliambia BBC kuwa ni mafanikio makubwa. Alisema jambo lolote lilikuwa la hisia. Nadhani sote tulitokwa na machozi baadaye. Daktari wa upasuaji wa kupandikiza kizazi Isabella Quiroga, ambaye aliongoza timu ya kupandikiza tumbo la uzazi, alisema mpokeaji alifurahi sana, alikuwa mwenye furaha sana na anatumai kwamba anaweza kupata si mtoto mmoja ila wawili. Tumbo lake linaendelea kufanya kazi kikamilifu na tunafuatilia maendeleo yake kwa karibu sana. Wote wawili walipatiwa ushauri na saa kabla ya upasuaji, na kesi yao ilipitiwa upya na kuidhinishwa na mamlaka ya tishu ya binadamu. Gharama za matibabu zinakadiriwa kuwa ni euro 25,000 zililipwa na shirika la hisani la kupandikiza kizazi ya Uingereza. Mmoja wao ni Lydia Blind ambaye umri wake ni miaka 31, ambaye alihitaji upasuaji wa kuondoa kizazi baada ya kupata saratani ya tumbo. Aligunduliwa akiwa na umri wa miaka 24 baada ya kupata hedhi nzito na kutokwa na damu kati ya hedhi ambayo ilisababisha upungufu wa damu mwilini. Yeye na mpenzi wake wamelipa euro 15,000 kwa ajili ya matibabu ya uzazi na sasa wana viini tete kadhaa katika hifadhi. Lydia alisema alifurahishwa na habari za kupandikizwa kwa kizazi kwa mara ya kwanza nchini Uingereza na kueleza kuwa ni muujiza. Aliiambia BBC ugumba ulikuwa sehemu kubwa ya athari za saratani yangu na kuathiri kila siku, kwani huwezi kuwaepusha wajawazito, watoto wachanga na marafiki zako kuingia katika hatua hiyo ya maisha yao. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia, na kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya jamii.